Unaona kabisa chenga moja inawasumbua wawili at par. Sio, ina maana pale kuna principles za kudefend kama central defenders hawakuzifanya kwa usahihi, kwa sababu mojawapo ni kwamba uhakikishe kabisa striker hapati nafasi ya kupiga huo mpira. Sasa pale maana yake ni kwamba hawakuwa katika distance sahihi kutoka kwa mchezaji, lakini mchezaji naye alikuwa smart enough kuweza kuwa deceive, kwa sababu sifa mojawapo ya mtu anaenda kwa attack pia ni pamoja na kuweza kudanganya. Sasa nao wamedanganyika, alafu kwa bahati wote kwa pamoja na akapiga mpira.
Mi pato kwenye hili bao nina vitu ambavyo nimeviona. Kwanza, ukipata nafasi ya kuona hili tukio, mfungaji wa bao Hassan Nassor Maulid anacheza position gani kwa upande wa Mbeya City?
Asante kwa kuwahi swali kabla hata sijakuuliza.
Hassan Nassor Maulid anacheza namba 8, si ndio? Kwa mahesabu ya kawaida au mpira ulivyo, namba 8 anapokuja kwa attack, namba 6 ya timu pinzani ndio mtu wake wa kwanza kuweza kummark. Yes, kwamba kuhakikisha afanye dangerous yoyote kwenye eneo lao la hatari. Lakini hapa hapa, yes, hapa hapa kwanza kidogo hapa tukipata hapa vitu nadhani tutanani vizuri.
Yule pale peke yake.
Paka Hassan Nassor Maulid anaenda kwenye 18 eneo la hatari, kwa maana eneo la hatari la Ruvu Shooting hapa ndani hapa hakuna namba 6, si Kombo wala si namba 8 ambaye alihusika kuweza kumkaba. Hapa ndio tunapozungumza, huyo ni namba 8 wa Mbeya City mpaka hapa.